Yako kwa wale unaowafanyia, kwa sababu umetumia nguvu kuliko maarifa. Tumetumia maarifa ya kuthibitisha tunachofanya. Ndiyo maana kila kukicha watu wanazidi kumtafuta T.R.Msigwa bila bango lolote. Tofauti ya T.R.Msigwa ni kuonesha ufafanuzi katika mitandao ya kijamii. Maana yake tumethibitisha tulichofanya kuliko kusema tulichofanya. Na ndiyo maana tunaalika au tunatafuta, sio kupima kwenye vipimo vya hovyo ambavyo wenyewe waliotengeneza. Ukisoma tafsiri yake kwa kuhamisha kutoka kwenye lugha ya wenzetu tukaja katika lugha yetu, huwezi kupima kipimo hicho. Unasema T.R.Msigwa mimi bado ni positive, kisa vipimo viko hospitali. Tumesikia Zanzibar, bwana mkubwa yule, Mungu ambariki, amesema mbele ya rais wao Zanzibar, amesema wazi kabisa, ni mfano mimi nautumia sana kwenye kauli zangu. Anasema amekuta vipimo sivyo, lakini mabazazi wakamwambia usiseme. Akamwambia kama hatutosema watu watapataje namna ya kubadilisha? Kwa hiyo kuna watu mabazazi katika hili bara la Afrika hawapendi kuona maendeleo au mtazamo mpya kwa sababu ya maslahi machache. Lakini mkaguzi yule alisema wazi, kwa ukweli una gharama zake katika bara la Afrika. Ndio maana Mwalimu Nyerere akasema lazima uwe na domo kiasi, kwa sababu watu hawataki kuambiwa ukweli, kwa sababu kaishaitwa neno mheshimiwa. Kuna mwingine hajui lolote tu, ukimsikiliza anapoongea Kiingereza, lakini ndio mkurugenzi unafanya nini? Ndio bosi sehemu fulani unafanya nini? Kateuliwa, lakini zuzu zuzu total. Siku moja mimi nimekutana kwa nia njema, nimekutana na profesa fulani. Nilisema hata ungekuwa unamiliki nyuklia, siku tukikutana ukanialika, nitakwambia hustahiki kuwa kiongozi. Msigwa hana chochote bwana, Msigwa anachanganya ARV na dawa yake. Ndio mara ya kwanza mimi namuona. Nikashtuka. Kaambia wewe ni profesa. Sasa nikasema kama umeenda shule una akili hizi, basi uenda shule atakuwaje? Unaweza ukathibitisha? Si ndio tunavyosema. Lakini ndio kateuliwa huyo kwa sababu ana cheti kinachoonyesha yeye ni profesa. Sasa tunaposema tuna wasomi wengi hawana tija kwenye taifa, hatumaanishi sisi tunaingia kwenye siasa. Tunazungumza ukweli ulio wazi. Ukweli ulio wazi. Mimi nazungumzaga kwa nia njema sana pale kwangu. Wenzangu wale wamesoma sana, wana mavyeti makubwa sana pale. Sasa mara umeme pap unakatika, inatulazimu tuwashe nini simu, kuna torch kwenye simu, tunakula kwa torch. Sasa nikamwambia ingekuwa si mtoto wa Kichina, maana yake paka leo tungekuwa tunawasha koroboi. Vipi mimi nikuone wewe ni msomi hadi leo tuko kwenye hali hii? Unanishawishi vipi mimi niamini wewe umeenda shule? Unaweza ukawa umeenda shule ukamaliza shule, lakini maana halisi ya shule huna. Hutaki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli unavimbisha mapua, unabambikia watu. Nini faida? Na mtu tamamu umsikiliza mpinzani wake vizuri ili aone namna gani mapungufu yale anayafanyia kazi na lile jambo liondoke. Lakini ukimwona zuzu anatumia nguvu kuliko maarifa, atamwataki na kumshambulia kwa sababu hana maarifa. Hili ndio tatizo kubwa lilikuwa katika bara la Afrika. Na msifikiri ni Tanzania tu, Mimi nimealikwa nchi nyingi za Afrika, nimekwenda, nimeyaona hayo. Mzuzu hospitali yao kubwa pale nilikwenda, namuuliza vipi wewe unafanya hiyo? Akaambia Msigwa, tufanye nini wakati bwana mkubwa ndo kaishasema. Unamueleza asema nyie endeleeni hivi. 70% kwa macho yangu hospitali ile, nimeitwa na daktari pale, aliniita nikamtembelee. Mimi dhamira kwenda kule nilienda kuwashukuru kwa sababu nchi ile ina redio ikawa inaitangaza 4A9 bure. Nikasema nitakwenda kuwashukuru. Nikaenda. Sasa wale wakamwambia daktari, daktari akaniita. Nikaenda hospitali, nikashuhudia kwenye watu 100 zaidi ya 70% wote ni positive. Lakini nikashindwa kuvumilia, nikamwambia bwana, hichi kipimo hebu tukitizame.